Wa West TV.
Tumeona peji mbalimbali zikiripoti kwamba Henock Inonga Baka anahitajika na klabu ya FAR Rabat kutoka pale nchini Misri. Lakini Ahmed Ally yeye kama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kutoka hadharani na kuweza kuwatoa hofu, ameweza kuwatoa mawenge wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kuwa na imani na uongozi, waendelee kuwa na imani na Simba, wakiamini kwamba mchezaji yoyote yule aliyekuwa bora kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba hawezi kuondoka. Lakini pia ameweza kugusia issue ya Clatous Chota Chama kwa sababu tunaona michuano ya AFCON klabu ya timu yake ya taifa ya Zambia imetolewa. Kwa hiyo inabidi arejee ndani ya kikosi cha Simba, arejee ndani ya uwanja wa mazoezi, lakini haijakuwa hivyo kutokana na mara ya mwisho kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini Ahmed Ally yeye kwa upande wake ameweza kulizungumzia kwamba watakaa chini na kuzungumza kwa faida ya pande zote mbili, kwa maslahi ya pande zote mbili, yani kwa maslahi ya klabu ya Simba, lakini pia kwa maslahi ya Clatous Chota Chama, ili waone namna ambavyo wanaweza wakasaidiana pande zote mbili. Lakini ishu kubwa ni kwamba utovu wa nidhamu alionyesha Clatous Chota Chama, naambiwa safari hii ulifika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi hawamtaki Chama ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia kuna viongozi bado wanamtaka Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo ndizo habari kubwa kutoka ndani ya kikosi cha Simba, issue ya Inonga kusajiliwa na klabu ya FAR Rabat, lakini pia Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba au kuto kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri Inonga auzwe au wabaki, Chama arejee au asirejee?